Right now, right now.
Leo kwenye Awesome TV.
Yeah, leo kwenye RanAwesomeTV tupo bado Unga Limited, bado tunaendelea kusafa. Maana Unga Limited bana, Unga Limited ni kubwa na kuna maartist kibao ambao wanafanya harakati za sanaa. So support ndio kitu ambacho kinakosekana huku chini Unga Limited, ndio maana artist wengi hawajulikani na kazi zao ni ziko nyingi mtaani, labda uweze kupita na kujionea mwenyewe. Ila RanAwesomeTV ni street channel, we keep it up. Na leo tuko na Chariz kama anavyojulikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, pia Twitter. Chariz, karibu sana kwenye kipindi brother.
Asante sana. Kwanza nashukuru mmenikumbuka afu mmenitembelea pia. Karibuni sana Peaceful.
Sawa sawa Chariz. Jina Chariz limetokana na nini hasa? Neno Chariz umelipatia wapi?
Charles ni viunganishi vya jina langu kamili, unajua?
Sawa.
Mimi jina langu kamili naitwa Charles. Sasa kwenye ile Charles nikatoa herufi moja tu pale kwenye ile Charles nikapata Chariz. Nikaitumia kwenye sanaa ya muziki.
Umeanza lini hizi harakati za music kiujumla? Umeanza lini harakati hizi?
Harakati za muziki nimeanza tokea namaliza shule ya msingi mwaka 2008. Nakumbuka nilikuwa nafuatilia sana hizi open mic, vilingi tofauti tofauti ili kujifunzia. Si unajua mtu ukiwa unafanya sanaa lazima ujifunze kwanza. Kwa hasa sanaa hii ya hip hop, unajua hip hop ngumu. Huwezi ukaingia tu kwenye game ukataka kufanya, si unajua?
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nilianza kujifunza kwanza kabla ya kurap. Au sio? Nilipopata darasa nikaona hapa naweza sasa kufanya, ikabidi nizame. Kwa hiyo sina miaka mingi sana kwenye game, ila ni kama mitano hivi minne, kitu kama hicho.
Sawa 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 Chariz. Na mziki huu wewe unaufanyaje? Unaufanya kama solo artist au uko kwenye kundi?
Mimi ni solo artist, sema nina familia, si unajua? Tuna baba anayetulea, ni watu makini kama unatambua, si ndio?
Sawa sawa.
Mimi nafanya solo artist, sema kuna vitu ambavyo tumejoin, tumejikuta, tukajikusanya, tukawa tunasaidiana, tunapush harakati zetu. Kwa hiyo naweza nikasema mimi ni mmoja kati ya familia ya watu makini. Unaelewa zile?
Sawa sawa. Sawa sawa Chariz. Umekuwa ni miongoni mwa artist ambaye anaonekana sana kwenye vilinge tofauti tofauti vya sanaa kama vile SUA, sanaa mitaa na matamasha mengine ambayo yanafanyika jijini Arusha. Umekuwa unafaidika na nini hasa kutokea kwenye tamasha hizo, matamasha hayo ambayo yanatokea jijini Arusha? Maana umekuwa ni miongoni mwa artist ambao unaonekana sana.
Ni kweli mimi napenda kufukuzia sana zile open mic kwa sababu unajua katika wale watu wanaofanya hip hop wanaelewa zile hip hop ina misingi na nguzo tano zile, si unaelewa? Kwa hiyo ukitaka kujulikana kama ni MC wa hip hop lazima ujichanganye kule, si unajua? Kwanza zile open mic zinatuweka karibu na mashabiki, tunatengeneza wigo la mashabiki zetu, unaelewa? Kitu kama hicho.
Chariz, hivi kundi la Mtu Makini, wewe pale ni kama nani?
Yeah, man.
Na kama wewe ni kama nani, na limeanzia wapi kwanza kujua kwamba wewe ni nani pale? Limeanzia wapi kwanza kundi la Mtu Makini?
Wacha sasa nikwambie kwamba mimi nilikuwaje Mtu Makini, au sio? Nakumbuka ilikuwa ni miaka kadhaa iliyopita hapo tulikutana kwenye kilingi cha SUA, unaelewa?
Ndio, ndio.
Kila mtu alikuwa na panga zake. Saiko alikuwa na panga zake, Piro, unajua Saiko na Piro alikuwa ni Fire Soldiers, unaelewa?
Sawa sawa.
Kwa na mimi nikawa niko mwenyewe, ila tunajuana tu ni ma MC, unaelewa? Sasa katika ile kupewa ile fursa ya kupanda jukwani nini, nikachana pale kweli watu waliaminia, si unaelewa? Watu waliaminia, machali wakaona yule mchizi kama fresh, si ndio? Kama vile wakanivuta hivi, wewe vipi? Nitakuwa tu wewe watu makini bana, kitu kama hicho. Nikaona haina kweli, au sio?
Ndio, ndio.
Tukawa kundi la music. Tukawa tunafanya harakati kama kundi. Sema baadaye tukaona kundi kama litakuwa shati sana, si ndio?
Ndio, ndio.
Tukaona sasa hii kundi isiwe kundi, tulifanye familia, kila mtu afanye yake, lakini akihitaji chochote kutoka kwa baba yake aje, ambao baba yetu sisi ni mtu makini, si unaelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo popote pale unapopita yule mtu makini, baba yao ndo mtu makini sasa. Yaani mimi hapa, mimi si mtu makini.
Ndio.
Baba yangu katokea watu makini, yani mimi nalelewa na watu makini. Unaelewa zile?
Chariz, umefaidika na nini kuanzia uanze na kuanza kufanya muziki huu?
Yeah, man.
Sasa game unaoifanya imenipa heshima sana. Yaani kuna mahali nikipita nanyoshewa kidole yule pale MC, si unaelewa?
Ndio.
Pia nimetengeneza watu wengi sana ambao wananifahamu mimi ni nani, si unaelewa zile?
Ndio.
Pia game kwa upande wa manufaa ya kifedha bado game naidai kidogo, si unaelewa zile?
Ndio.
Kwa tunakazia tu hizo harakati hatuchoki yani.
Sawa sawa, Charizi, kama unavyojulikana kwenye mitandao ya kijamii, Charizi aka mtu makini.
Tumakini, yes.
Na mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi na video ambazo tayari umeshazifanya ambazo zinachezwa kwenye televisheni na radio mbalimbali za jijini Arusha na tofauti na mikoa mingine jirani?
Nyimbo ni nyingi, nyimbo nilizorekodi ni nyingi, collaboration ni nyingi pia. Ila nyimbo zilizokuwa official nahisi kama ni nyimbo 4 hivi kama sio 5. Pia mwaka huu nimeona ni release pia ngoma 3 kama sikosei. Kwa sababu tuko rekodi tayari tunaendelea kutoka na zingine zimeshaiva. Kitu kama hicho.
Unaweza kutupatia ladha kidogo au kipande kidogo cha muziki wako ambao umeshawahi kufanya?
Mistari ni mingi sana, sema kama tu ni chane hivi, si unajua?
Sasa mimi ningependa utupe nyimbo ambayo yani ni tayari ambayo ipo tayari na ambayo mashabiki wanatakiwa kuipata kwa
Huyu anabana kete, mwingine anabana pua, BDJ akibana pome, bendera ndo itapepea. Bana pua menibane napopajua, mistari ni usiku wa giza, niulize kama hujajua. Najua unajua ila we hujui kama unajua, huu ni muda wa makamuzi, hapa kuna naizingua. Mistari dume ndo inaleta mapinduzi, hapa ifai mistari jike maana italeta mapozi. Hata nikipata leo, Mungu nikumbushe wazazi, nisikombe na ustana, home hakuna makazi. Tekea, tuko makini sema ninja of course, usikimbilie hema si kauna kikohozi. Stay back, futa jasho kwanza, tema kohozi. Kama wewe ni mgonjwa jiandae kupata dose, na kama wewe ni mtumwa jiandae huu ndio ukombozi. Yeah. Sijoni naona mbali kama wanga walali, usilale bila kusali, afu mwambie aliyekuwa juu nakuja, sijala nauli nitakuja hata kwa miguu kama nkikosa magari. Fungua bongo we mbongo lezo ya kukariri, usiukatae ukweli kisa uongo na sukari. Tafsiri kwanza mistari jazari, ona tari kwa hapa stalewa sifa, labda ntalewa divide. That's why I'm ready to fly na mizuka ya Kimasai. Ebu ni check, wa check, ji check, alafu mi uni check tena. Ebu ni check, wa check, ji check, alafu mi uni check tena. Ebu ni check check, ebu ji check check, ebu wa check check, kisha uni check check.
Yeah, kama mlivyomsikia huyo ndo Charizi, mtu makini. Mmemuona wenyewe watazamaji wa RanAwesomeTv. Charizi, kuna watu wanatuma comment hapa na message za kutosha kwenye chaneli yetu ya RanAwesomeTv. Kuna jamaa hapa anaitwa Charles Okiri. Charles Okiri anasema, Charizi, kuna kipindi tulikuwa tunasikia advertise na matangazo redioni kwamba anatokea Motherland Record. Anataka kujua kwamba Motherland Record na Charizi wana uhusiano gani.
Charizi ni msanii wa Motherland. Mpaka na leo pia ni msanii wa Motherland Record. Nimepata lebo pale, ila na mambo baadhi yalitokea machache tu ambayo yakatuvuruga, ila lakini namshukuru Mungu pia tumerudi kwenye mstari ule ule, na kazi zinazofuata pia itakuwa ni production kutoka Motherland. Kwa hiyo watu wasichoke kusikiliza vitu kutoka Motherland, kitu kama hicho.
Sasa huyo ndo Charizi, ndugu watazamaji wa RanAwesomeTv, na alikuwa na mengi sana ambayo tumeyanena hapa kwa kina. Bila kusahau kumfollow Charizi kwenye mitandao ya kijamii, anajulikana kama
Charizi Mtu Makini Facebook, Charizi Mtu Makini Twitter, Charizi Mtu Makini. Wanaweza wakanicheki kwa namba zangu za simu zinapita hapo chini, kama wanaweza kusupport pia collaboration pia mimi sikatai, si unaelewa? Hata huo ni rap, una rap Kiingereza, mimi nita rap Kiswahili afu ngoma itapendeza, au sio? Take it.
Sawa sawa. Namba za Charizi zitapita hapo na vyema angezitaja pia na yeye zikiwa zinapita hapo zinaendana na yeye anavyozitaja.
0769 800 858. Charizi Mtu Makini hapa, msaini hapa.
Yeah, keep it watching RanAwesomeTv. Ni mimi mtangazaji wako RanAwesomeTv. Usichoke kutizama channel ya kijanja na wajanja kibao. RanAwesomeTv, channel bomba kwa ajili yako.